Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Mpendwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu. Kipindi kilichopita nimezungumza na wewe, nimeongea na wewe habari ya maombi ya intercessor. Nikasema maombi ya intercessor ni maombi ambayo unaombea, unaomba kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine. Na nikasema maombi haya yanaweza yakawa na vipengele vitatu, na nikaongea kipengele cha kwanza kwamba omba kwa ajili ya watu wengine kwa ajili ya mahitaji yao ya kimwili. Na usiombe tu, hakikisha wale watu unaowaombea umefanya utafiti na uchunguzi, wakati mwingine umefuatilia kwenye vyombo vya habari, kama ni wajane waombee walionyang'anywa mali zao. Lakini kipengele cha pili hapo hapo kwenye maombi ya intercessor ni maombi ambayo unaomba kwa ajili ya mahitaji yao ya kiroho. Ndugu wapendwa, niliwahi kusema mahali ambapo sisi wachungaji ni wachanga, Wakristo ni wachanga, manabii na mitume ni wachanga, maaskofu ni wachanga, wazee wa kanisa ni wachanga, ni pale ambapo tunaomba vitu vingine, lakini kujiombea juu ya mahitaji ya kiroho wengi hatufanyi hivyo. Na ni kwa nini ninasema hivyo, ndugu mpendwa? Kwenye utumishi wangu, kwenye uchungaji wangu, sijawahi kuona mtu akasimama kwenye madhabahu akatoa shukurani akasema, mimi natoa shukurani kwa sababu Mungu ameniwezesha kukua kiroho, imani imeongezeka. Watu wengi hatufanyi tathmini ya maisha yetu ya kiroho tunavyokuwa tunaamuka na kurudi tena kwenye vitanda vyetu, lakini tunafanya tathmini ya mahitaji yetu ya kimwili, tunafanya sana. Tunafanya mipango yetu ya kimwili, tunafanya sana, lakini ni wachache wanaofanya mipango ya kiroho, kukua kiroho, kwamba anajipima, anasema hapa nimekuwa kiroho, au hapa nimekufa kiroho, au hapa nimerudi nyuma kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hatuombeani kwenye mahitaji ya kiroho, tunaombeana tu kwenye mahitaji ya kimwili. Ndugu mpendwa, yatupasa tuombeane kwenye mahitaji ya kiroho. Kama kuna mtu unamuona kiroho yuko vibaya, unahitaji kubeba mzigo wa kumuombea. Unamuona kila siku anakuja kanisani, anaanguka na uzinzi, anaangushwa na kabinti, anaangushwa na kijana, ni mama mzima, ni baba mzima, lakini anaongoza uzinzi kwenye madhabahu, anaongoza uzinzi kwenye maofisi, anaongoza uzinzi kwenye mitaa, anaongoza uzinzi hata kwenye, ni mchungaji, lakini anaanguka kwa sababu ya uzinzi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatuombeani kwenye maisha yetu ya kiroho. Tunaombeana tu kimwili, maana yake tunahitaji mahitaji ya kimwili sana. Tunataka tupokee mahitaji ya kimwili sana, hatutaki kupokea mahitaji ya kiroho. Ndugu mpendwa, maandiko yanatuambia yale yaliyo yanayoonekana si ya maana sana kuliko yale yasiyoonekana. Vile visivyoonekana ni vya thamani sana. Oh, Kristo aliye hai, tuwe na uwezo wa kujiombea kiroho, mtoto wa Mungu, kujiombea mahitaji yetu ya kiroho. Tunapojiombea kiroho tunaimarika, tunapojiombea kiroho tunakuwa, tunapojiombea kiroho tunakuwa majasiri, tunaimarika, tunakuwa na ushindi, tunakuwa imara. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, hakikisha tunajiombea kiroho. Unaombea mwenzako kiroho, anakuwa kiroho. Mchungaji wako unamuombea, anazidi kukua kiroho. Oh, Bwana Yesu Kristo aliye hai, jinsi unavyoona mtoto Anazaliwa anakuwa. Ndivyo kwenye maisha ya kiroho nako tunahitaji kukua, tunahitaji kupiga hatua, tunahitaji kuongezeka, tunahitaji kuimarika, tunahitaji kuwa imara, tunahitaji kukomaa kabisa. Hata kama nikiongea mambo mengi inawezekana ni kazi bure, lakini nimesema nataka kuhakikisha na kufa nimefilisika, kile nilicho nacho niweze kukupatia. Watu wengi wamekufa wakiwa ni matajiri, wakiwa na vitu vingi kwenye vichwa vyao, wameshindwa kuwapa watu. Na ni kwa nini wameshindwa kuwapa watu? Inawezekana watu hawako tayari kupokea. Lakini nikwambie ndugu mpendwa, utakuja kuulizwa kama una kitu unachotaka kushirikisha watu, shirikisha watu. Ukicheza utakufa ukiwa tajiri. Nikushauri kufa ukiwa umefilisika, ukiwa masikini wa matirio ulio nayo. Kuna watu wanahitaji. Ukisimama tu kwa sasa hivi, injili imebadilika, injili imehamia kwenye mtandao. Watu wanafuatilia sana kwenye mtandao, watu wanajifunza sana sasa hivi kwenye mtandao, tena kuliko hata kwenye mkusanyiko wa ibada zetu. Kijiji kimehamia kwenye Facebook, kimehamia kwenye mtandao. Mungu akulinde sana, Mungu akupiganie sana, Mungu akutetee sana katika maisha yako. Unapoamka, safiri na Bwana, tembea na Bwana, zungumza na Bwana, baraka za Mungu zikakuatamie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.